Mfumuko wa bei za bidhaa hasa bei za chakula ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza Wakenya wengi. Hatma ya uchumi wa Kenya ndilo jambo ambalo Wakenya wengi wanaendelea kujiuliza. Ikilinganishwa na mwaka uliopita, bei za bidhaa kwa hivi sasa zimeweza kuongezeka maradufu. Baadhi ya bidhaa ambazo zimewacha Wakenya vinywa wazi kwa kupandishwa bei ni pamoja na mafuta ya kupikia, unga wa ugali, sukari, mbolea, bila kusahau mafuta ya petroli na dizeli kwa wanaomiliki magari. Je, ni kipi kilichochangia ongezeko la bei hizi?
Ongezeko la bidhaa hapa nchini limesababishwa na uongozi mbaya wa serikali. Serikali imeanza kujiingiza katika politics. The government have involved in politics. Imesahau kazi yake. Na ndio maana unapata wananchi pale kwa ground, hao ndio sisi tunaumia zaidi. Kwa sababu serikali ikiongoza vibaya, ikiingia kwa politics, inasahau kazi yake. Hakuna maendeleo inafanyika, hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa kwa ground. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi.
Okay, kulingana na mimi naangalia kwamba kuna uongozi mbaya kutokana na wanasiasa ambao tuko nao Kenya, na hilo ndio jambo ambalo kwanza tungependa tulizungumzie kutokana na uongozi mbaya.
Naweza sema ni uongozi mbaya kwa sababu kama wenye tulichagua hawatutetei ama hawafanyi kazi yao, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia.
Ni nani wa kulaumiwa kutokana na janga hili?
Kwa vile ambavyo nimesema hapo awali ya kwamba viongozi wetu wanastahili waangalie maslahi ya wananchi, na ndiposa waendelee kutuelekeza katika njia ambazo zinastahili kutuletea uchumi mzuri, na pia ndio ndiposa bidhaa zetu ziweze kupungua katika bei yake.
Wakulaumiwa kama vile nimekuambia ni serikali. Serikali imesahau majukumu yake. Serikali saizi venye nimekuambia iko kwa siasa. Serikali yote from the national government imejiingiza kwa siasa. Saizi kila mtu ni campaign, campaign, campaign. Pesa ambazo zinapatikana zinapelekwa kwa campaign. Pesa zenye zinapatikana zinapelekwa kwa campaign. Sasa mwananchi wa kawaida hasaidiki hata kidogo.
Je, hashtag lower food prices kwenye mitandao ya kijamii itasaidia kupunguzwa kwa bei za bidhaa au ni sawa na kupiga mbizi kwenye nchi kavu?
Pangu mimi sina uhakika inaweza suluhishwa.
Ya, kwangu ningesema ya kwamba hilo ni jambo la busara, kwa kuwa wananchi katika sasa tunaishi katika ule wakati wa mitandaoni. Mambo mengi tunajua kufahamu katika kufikia wale wanasiasa lazima tuwafikie katika mitandaoni, kwa sababu kuwapata kwa moja kwa moja imekuwa ni ugumu zaidi. Kwa hivyo hilo ni jambo nzuri kulingana na mimi, na Wakenya wanastahili kuendelea kuchangia hilo jambo, ndiposa kila mmoja aweze kuelewa yale ambayo tunapitia mahala hapa nje na jinsi ambavyo wale wanasiasa ama viongozi watatuelekeza katika uchumi bora katika nchi yetu.
Kauli za viongozi na Wakenya walalahai kwamba Wakenya ni wavivu pia zimeweza kuzua hisia mseto miongoni mwa wananchi wa kawaida na kukashifu vikali kauli hizo.
Kitu cha kwanza ningependa kukashifu hayo maneno ati Wakenya ni wazembe. Wakenya kwa ground tunajituma sawa sawa. Wakulima tumelima sawa sawa, lakini bidhaa zetu hazipati wa kununua. Wanabiashara tumepiga biashara sawa sawa, lakini hatupati wenye watununulie vitu. Serikali haitumarket huko nje kwa outside countries. So vitu zenye tunalima kwa shambani, ila zingine zinaharibikia kwa shambani, wananunua vibaya, zingine zinaharibika. Sasa hata tunashindwa tutapotelea wapi?
Ni kipi kinachotakiwa kufanywa ili kwamba bei za bidhaa ziweze kupunguzwa, hasa bidhaa ambazo mwananchi wa kawaida anazihitaji kila siku? Nani wa kulaumiwa kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa, hasa ongezeko la bei za vyakula, ndicho kitendawili ambacho hakijaweza kuteguliwa. Nikiripotia nikiwa katika maeneo ya Thika, gatuzi la Kiambu, jina langu ni Harun Thoya.